Lakini sasa kinachoendelea kutokana na jezi zimezinduliwa siku ya jana ni kwamba kwa nini Simba hadi sasa hivi haijatumia kutangaza jezi zao kwa kupitia wachezaji wao. Yaani photoshoot za wachezaji mbona haijaonekana? Wanaonekana tu Tofauti na wenzao, utaratibu ambao wameweza kuwekeza kwa klabu nyingine.
Tofauti na wenzetu.
Lakini sasa kielimu kuna jambo moja. Simba wameuza na ni uzao za ni issue ya usambazaji wa jezi. Wamemuuzia kampuni ambayo inaitwa Sandaland. Na mmetoka kumfananisha hapa na ndugu yetu hapa Peti. Wameuza kabisa. Wameuza kwa mtu ambaye yeye anafanya biashara za kuuza nguo. Kwa yule mtu yeye anachokiangalia ni namna gani ambavyo anaweza akafikia wateja wake. Sasa kwenye michezo kuna wateja aina mbili. Kuna wateja ambao ni wa klabu fulani, yani kwa mfano labda mashabiki wa Simba ambao wanapenda kununua jezi. Alafu pia kuna wateja ambao unaweza kuwapata kwa kutengeneza wewe hiyo promotion yako imewafikia vipi watu wengine.
Watu
Kwa mfano kuna moja kati ya jezi hapa Tanzania inatamba sana. Ina rangi ya kijani na nyingine. Ile ni klabu inatokea zake huko Amerika Kusini. Lakini jiulize kwa nini ile jezi inavaliwa sana?
Inavaliwa sana. Ushaijua eh?
Crefisa. Imeandikwa Crefisa something hapo.
Umeshajua? Yaani ukienda Kariakoo pale wale wadada ambao wanauza simu kwenye maduka, ukienda Makumbusho, ukienda kule utakuta kila
Yeah. Kila mtu amevaa.
Alafu nusu nilinunuaga hiyo.
mtu amevaa.
Sema niliona matale mapema hiyo.
Sasa ni klabu ya Palmeiras ya huko nchini Amerika Kusini inatamba sana na ni klabu ambayo sio maarufu duniani
Ish.
Hata kidogo.
na watu hata hawafuatilii sana mechi zao, lakini jezi zao ilitamba kwa sababu gani? Wao wakati wanaanza kuzitoa zile jezi, walichokifanya walitoa zile jezi kwa watu maarufu wakavaa, wasanii wa muziki, watu mamodo ndio walipigia picha zile jezi. Kwa hiyo zile picha zao zikasambaa, zilivyosambaa zikatengeneza mvuto, na sio Tanzania pekee tu, walianza kuvaa watu huko Asia, China ndo walianza kuvaa sana Waafrika ambao wanaishi kule. Kwa baada ya kusambaa kwa ile ikatengeneza sasa mazingira kwa watu ambao hawafuatilii hata mpira wa miguu na hiyo klabu hawaijui, lakini zile picha ndo zikatengeneza mahusiano sasa ya watu wengine kwanza kuzivaa.
Kabisa. Ile jezi kali ile.
Maana
Inawezekana tena wangejua wangeweza kuja kufanya hata matembezi hapa Tanzania.
Waliwini.
Waliwini kwenye hiyo issue ya kufanya promotion. Sasa watu wengi
Na mfano siku kama jinsi wanasema waseme ile timu labda inakuwa ya Tanzania, hata matembezi tu labda hata za utalii wakaomba machi hapa, wataondoka wanashangaa.
matembezi. Yeah. Watu kwa sababu hapa Dar es Salaam ukifuata makazi ya nyumba zile za watu ambao kidogo hapa mjini ni watu wajanja wajanja, watu wa maeneo wengi wanazo zile. Yaani kila nyumba wanakutana kwenye jezi mbili, kwenye jezi tatu.
Asilimia 83 ya wanawake Dar es Salaam wana jezi wa ile timu.
Wa ile timu wanazo.
Temeke wanawake wote wana jezi wa ile timu.
Sasa hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea zile jezi kuwa maarufu duniani kwenye kufuatiliwa.
Kama vile vitopu vya Brazil, sitasema sana.
Sasa walichokifanya watu waelewe kitu kimoja. Simba Sport Club imeuza nani zake zote za jezi kwa Sandaland. Kwa Sandaland amewalipa Simba. Kwa maana yake ni kwamba yeye anachotaka kuhakikisha ni kupata mauzo makubwa ya haraka kwenye kile kitu ambacho anachokiwekeza. Kwa hiyo kila mtu sasa ana njia yake ya kuweza kufanikisha jambo lake nafanyaje linatimia.
Liende.
Ile ni jezi ambayo inauzwa, sio tu pesa ingie ndani ya klabu, pesa inaenda kuingia pia kwa mfanya biashara.
Biashara.
Sasa yeye anaingizaje pesa? Ndio yeye ameamua kuwachukua kina Feza Case, kuwachukua na watu na wadada wengine, kina Malaika kwa ajili ya kuweza kutengeneza mvuto kwa watu.
Na Malaika, eh?
Kwa maana yake ni kwamba Feza Case ana wafuatiliaji ambao wanamfuatia kupitia Big Brother. Kuna wafuatiliaji wanaomfuatia kupitia muziki. Kuna watu wanamfuatia kupitia masuala yake ya urembo na vitu vinginevyo. Kwa maana yake akipigwa picha na uigizaji, akipiga ile picha akiposti kwenye peji zake za mitandao ya kijamii, taalamu avuta watu ambao sio mashabiki wa Simba Sport Club, sio watu ambao wanafuatilia mpira wa miguu, ambao nao pia wanaweza kuona ile jezi ni kali.
Na uigizaji.
The Bantu, The Bantu.